Moja kati ya jambo zito ambalo mzazi yoyote anapenda ni kuona mtoto wake akifanya kazi, tena kazi nzuri kabisa.
Naam,
Wapo watu ambao wanawatabiria watoto wao wawe wanajeshi labda, wawe madaktari, wawe walimu, wawe wabunge, wawakilishi, labda mtu wawe anafanya biashara kama yeye ambao alikuwa anafanya biashara labda ya kuuza bidhaa mbalimbali, wengine wawe mabaharia kama alivyokuwa yeye.
ndio. Naam.
Ni vitu ambavyo mzazi huwa anapenda kuviona vinatokea kwa mtoto wake. Lakini kuna hili lingine ambalo la mzazi kutamani kuona mtoto wake akifanya ile kazi ambayo yeye alikuwa anaifanya.
Mimi niseme tu kwamba katika historia ya watu waliopita, watu wema waliopita pia, wapo ambao waliwanasihi watoto wao wafate mienendo yao. Kwa mfano kama Zakaria. Nabii Zakaria alipokuwa anaomba mtoto alisema, habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya. Hapa inatuonyesha kwamba kumbe hata manabii walikuwa wakitamani zile kazi wanazozifanya basi watoto wao nao wafanye. Lakini kimaisha ni kwamba mzazi unatakiwa umwangalie mtoto wako anapendelea nini, kwa sababu atakapofanya atakuwa yuko huru zaidi. Kwa mfano, labda nijitolee mimi mfano. Mzee wangu mimi ni mvuvi.
Yeah.
Mvuvi kabisa, nahodha kabisa. Lakini yeye kwanza hakupendelea mimi niwe mvuvi, hiyo sehemu ya kwanza, lakini na mimi sikupendelea niwe mvuvi. Kwa hiyo wakati ananiuliza kuhusu napenda niwe vipi, nikamwambia mimi napenda kuwa shekhe. Kwa hiyo akanitafutia chuo, alhamdulillah, nikawa niko mnaniita shekhe, Shekhe Gunda.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza nilikipenda, lakini yeye baba hakupenda uvuvi, ingawa amenisomesha kwa kazi hiyo ya uvuvi. Na mpaka leo mwenyewe ni nahodha mzuri, lakini yeye hakupendelea mimi niwe mvuvi. Sasa hii inatufunza nini? Kwamba kumwambia mtoto wako afuate kazi kama uliokuwepo nayo ni jambo jema, lakini sasa inategemea hiyo kazi yenyewe, je, ni kazi gani? Kwa sababu katika historia hapa tutakayoitoa leo ni kwamba kulikuwa na mwanachuoni mmoja aliletewa wanafunzi watatu, maanake kwa ajili ya kuwasomesha dini. Na kama hivi sisi au mimi Shekhe Gunda nimepelekwa pale na mzazi Madrasatu Shamsia pale Tamta. Ni kwa ajili ya kwenda kusoma kwa Sheikh Muhammad Ayub. Ingawa sikumkuta kwa sababu alikuwa ameshafariki. Nikakuta Sheikh Abdullah Ayubu, Sheikh Ramadhan Mabruki, Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, Mwenyezi Mungu ampe afya, umeelewa? Sasa kule tukasomeshwa, tukapewa maadili ya kusomesha. Maadili ya kusoma, maadili ya kusomesha pia, tukahitimu pale alhamdulillah. Lakini sasa kuna baadhi ya wanawazuoni huwa wanapenda wale wanafunzi wao wasitegemee kusomesha kuwa ndio kazi inayowapa kipato. Yaani kwamba wewe kwa sababu ni shekhe basi utegemee ushehe, yani usifanye kazi nyingine. Sasa huyu mwanachuoni aliamua wazi kwamba wanafunzi wangu nyie watatu mmekuja kutoka mbali kusoma, lakini mimi nashauri ukiitegemea sana kazi hii ya kusomesha utaishi kwa changamoto kidogo, kwa sababu Waislamu hawajaipa kipaumbele kazi ya dini. Na nadhani hata Rais Mwinyi aliwahi kuliona ile akalizungumzia kwamba mashehe na maimamu na walimu wa madrasa ndio watu ambao wanaonekana wana hali ngumu sana ya kiuchumi, kumbe ndio watu muhimu sana. Sasa yule shekhe alikuwa niweza kusema ni shekhe ambaye alilitambua lile swala, kwa hiyo akawanasihi wanafunzi wake kwamba mkitoka hapa kwenye kusoma, ili uweze kuheshimika, basi uwe na kazi ambayo ni mbadala tofauti na hii kazi ya kusomesha, kwa sababu ukisomesha sana ima utatarajia sadaka na takrima zinazotoka kwa wazazi au waumini ambao unawasimamia katika kazi hiyo, na pale sasa ndio utakapoona ule udhalili kwamba mpaka kila kitu ufanyiwe, upangiwe. Na kwa kawaida mwanadamu yule anayetoa fedha ndo anajiona yuko bora kuliko wewe unayepokea. Na Mtume alisema hivyo, alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono unaotoa ni bora kuliko ule unaopokea. Kwa hiyo hata kama unaopokea ni washehe, bali yule anayetoa ni muuza chipsi. Muuza chipsi ataonekana yuko juu kwa sababu ametoa, amesababisha wewe uishi. Shekhe katika hali ile yeye hakuipenda, akawanasihi watoto wake, wanafunzi wake kwamba mtu akitoka hapa, nadhani kila mmoja Amelelewa na baba yake na anapewa gharama na mzazi wake kwa ajili ya kusoma. Akasema ndiyo, basi mtakapohitimu kila mmoja akafanye kazi aliyokuwa anaifanya baba yake. Na hapa ndo tunataka tuingie katika jambo, tuone namna gani kuna madhara na namna gani kuna manufaa.